Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa MCL Matukio. Leo ni Mei 4 mwaka 2017. Jina langu ni Tumaini Msowoya. Tuanze matukio na taarifa kutoka Dodoma ambapo wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo wameendelea na mjadala kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa mwaka wa fedha 2017-2018, huku suala la vifo vya mama na mtoto, hospitali kukosa madaktari bingwa pamoja na uhaba wa madawa vikitawala kwenye mjadala huo. Peter Edson ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Miongoni mwa wabunge waliopata nafasi kuchangia bajeti hiyo ni pamoja na Mama Salma Kikwete ambaye alizungumzia suala la vifo vya mama na mtoto, mbunge wa viti maalum Munde Tambwe aliyetaka kuongezwa kwa madaktari bingwa mkoani Tabora, pamoja na mbunge wa Mchinga Hamidu Bobali akiitaka serikali kuongeza kasi ya kupeleka madawa mkoani Lindi.
Hatutaki mwanamke hata mmoja afariki wakati analeta kiumbe kingine. Kwa kweli, kwa misingi hiyo, hili jambo ni lazima litazamwe kwa jicho la pekee kabisa ndani ya wizara hii.
Hospitali ya mkoa wa Tabora kuna madaktari bingwa wawili tu badala ya 34. Kuna daktari wa mifupa na daktari wa wanawake aliyoazima kwenye manispaa. Tunaomba mtupelekee madaktari bingwa na sisi huko pembezoni. Kule pia kuna Watanzania wanahitaji huduma za hospitali.
Mmetusahau kwenye walimu, mmetusahau kwenye madaktari, mnaendelea tena kusahau kwenye dawa. Ninaomba sana, naomba sana, hali ya upatikanaji wa dawa katika mkoa wetu wa Lindi sio mzuri. Naomba muongeze hiyo kasi ya kutuletea dawa katika mkoa wetu wa Lindi.
Bunge linatarajia kuhitimisha mjadala wa bajeti leo uliodumu kwa siku mbili, ambapo wizara hiyo imeomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi trilioni 1.1 ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa mwaka wa fedha 2017/18.
Serikali imesema inautambua mchango wa klabu ya Rotary nchini katika kusaidia shughuli mbalimbali za maendeleo na kuwataka Watanzania kujiunga na klabu hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipozungumza kwenye maadhimisho ya 92 ya klabu ya Rotary nchini.
Sisi Tanzania kama serikali tunatambua mchango uliotolewa na Rotary Club Tanzania kwa sababu wamejikita katika kutoa huduma za jamii kwenye eneo la maji, wanatoa msaada wa elimu, wanatoa msaada wa afya na yale yote ambayo yanagusa jamii. Kwa hiyo ni muhimu kwangu kuja kuungana nao, kuwapa moyo, kuwatia moyo na kuhamasisha kuendelea kuimarisha klabu yetu ya Rotary.
Naye gavana wa Rotary wa wilaya Tanzania na Uganda, Jayesh Ashar, amesema katika jamii hiyo wameweza kutoa misaada mbalimbali nchini, ambapo kwa miaka 5 iliyopita wamechangia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 6.
Miradi tunazofanya hapo, tunafanya miradi nyingi. Tumejenga hospitali ya watoto waliokuwa na kansa hapo Dar es Salaam. Tumejenga Entrepreneurship Center University of Dar es Salaam. Huko Uganda tumejenga blood bank, tumejenga hospitali nyingine na tunafanya kazi nyingi za jamii. Kwenye miaka 5 zaidi ya dola milioni 15 zimekuja kwenye miradi hizi kati ya hizi nchi zetu za Uganda na Tanzania. Ukiangalia Tanzania peke yake itakuwa kama milioni 5 au 6 kwenye hizi miaka 5.
Na kwenye michezo leo tunaarifiwa kuwa uongozi wa AFC Arusha umetenga bajeti ya shilingi milioni 143 katika kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri katika msimu mpya wa ligi daraja la pili SDL. Huyu hapa Sports Lady Denisia Lisley kwa taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa timu hiyo Charles Mnyalo amesema wametenga bajeti hiyo kutokana na vipaumbele 8 walivyojiwekea, ikiwa ni pamoja na posho za wachezaji, fedha za usajili wa wachezaji na safari za timu kwenye michezo ya kirafiki nje ya mkoa.
Bila wao siwezi. Kwa hiyo nawategemea waje watuunge mkono, waangalie FC mpya, waje uwanjani kwa wingi, hasa siku za mazoezi. Tunafanya mazoezi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4. Waje waione FC mpya yenye ujio mpya na matarajio mapya.
Na huo ndio mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Jumuika nasi tena kesho asubuhi kwa dondoo za magazetini na hakikisha ukose nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Asante na jioni njema.